Tusi.
Mwezi wa pili huu bro sasa.
Hata tuko karibu Feb huko.
Tushafika tayari Feb.
Tushafika tarehe Feb. Okay.
Mwezi wa wapenda nao.
Bado tujafika wana.
Tushafika February
Uko almost kufika bro.
Tushafika Feb.
bro.
Oh, sawa. Tushafika February. So mwaka unaendelea.
Mwaka unaenda.
Ushasonga bro.
Unasonga mzee.
Valentine's nasikia imefika eti.
Mwezi wa mapenzi.
Tamwani inaenda ikiisha hii.
Wanakuja half time by probably the other week.
Lakini uzuri 14th iko Saturday.
Mimi niko harusini kwa kijana fulani hivyo huko Mombasa.
Hatuko gigi hata hiyo siku.
Tuko na hata kumbe hata tuko na kazi.
Tuko gigi.
Nisikie tu maua yangu. Naambia nenda Meru huko.
Last year mwanangu ulienda na maua nini wewe?
Nilinunua
Nini pale nini inaitwaje na alienda nunua nini?
vidzo.
Ndio maua.
Ah, leo nunua vidzo ndugu yangu pale.
Yale ya kuwekwa pale juu ya sanduku.
Pale si pale kwa mocha kabla mocha si anauzwa.
Ile opposite gate pale.
Si maua ni maua lakini
Wala watu wananunua watolee mwili yake nanunua hayo Valentine.
Ukosefu ufahamu.
Ati anasema maua yalikuwa yameisha nini? Ati anataka purple flower.
hata
Ati si ready.
Basi akaenda hapo mochari.
hayakufika, aliharibika katika.
Sio mochari yenyewe.
Kijana.
Ulikuwa serious kijana?
Serious huyu. Ukumbuke mwaka jana alikuwa ni kwa podcast. Ulikuwa unaangalia podcast napenda kumuita Lover Boy.
Okay.
Kuja juzi huyu ni wa juzi huyu.
Mwezi wa tano si juzi bro.
Unaona kijana? Acha nikwambie bro, wewe
Umekuja juzi wewe hapa.
Mwezi wa tano si juzi.
unaona wewe watu tu mapenzi sijui nini.
Na miezi 7 sasa hii hapa. Huu mwezi wa 8, huu February mwezi wa 9 kwanza. That is.
Vipi?
Kwani si uko lakini uko na miezi misa lakini consistency hauko kwa consistency bro.
Sawa. Sasa si nikuja kuenda kwa sababu ya hali ya maisha.
Halipi.
Unajua ukisafiri ukienda kule Amerika.
Don't do that.
Ukienda kule USA. Lakini acha tuendelee.
Unajua kuna mshikaji jana sikia story huko USA hakutaki.
Tuendelee.
So unaona unatamani upate green card hapo, upate visa, passport, uende.
Lakini nitaenda inshallah, siku moja nitaenda.
That guy ngasikia story kuwa ameoa huko, hata kuna mtoto, but kwenda huko yani hataki yani.
Hataki.
Yani ana visit once in a while, yani hata mwaka unaweza isha akaenda mara moja akarudi. Na si kwamba akienda mara moja hata atamaliza miezi mitatu, sijui kama wiki mbili amerudi, yani hakupendi yani.
We.
Afu kuna nyinyi sasa mnatafuta ma green card mpaka mnauziwa shamba.
Sawa, tuache.
Aya, ningesema kitu lakini acha nikae tulie.
Tuache.
So kitu ambacho wewe kwako ni priority kwa mwenzako hakiko
Hakiko.
Hata hakiko kabisa yani.
kabisa yani hata.
Hana haja nacho.
Lakini unajua pia yani sijui huwa watu wengine wanahitaji nini by the way.
Watu wanahitaji nini?
Kuna jamaa aliuziwa kule kwetu. Mama actually aliuziwa kule kwetu. Sasa huyo mama ni mwanamke ako na last born wao.
Mama ni mwanamke, si ndio?
Umesema mama tayari bro. Utasemaje ni mwanaume?
Mama si ni mwanamke bro.
Bro mazee. Umesema mama tayari.
Tena unasema eti mama na ni mwanamke.
Afu anasema ni mwanamke. Kwani tumekwambia ni mwanaume bro?
Kwani sisi, kwani kuna mama mwanaume bro?
Nikaambia tumepinga yani bro. Nikaambia si ndo tumepinga. Tukamwambia mama huyo ni jinsia nyingine. Anajitetea mama ni mwanamke.
Mbona lakini kijana,
Umeona kichwa bro.
jiamini kwa maelezo yako yani.
Vibaya sana.
Jiamini kwa maelezo yako.
So the story inaenda hivi. Huu ako na last born wao, huu last born wao sasa. Yaani huu mama bwanake anafanya kazi sijui ni Ukraine sijui ni wapi. Sasa huyo ataka huu last born wao aende, yani yeye kutafuta kazi kabisa kule. Lakini huu jamaa akakataa kwenda. Yaani kazi yatafutwa kabisa, ambayo nenda kafanya kazi na utapata pesa hii, lakini hataki kabisa kwenda.
Hataki kwenda.
Kabisa yani. Sasa mimi najiuliza huyu
Si ndo nimekuambia hapa kitu ambacho kwako ni priority bro. Maana umeona watu wengi sana. Kuna ushaona familia wako vizuri, wako well off, lakini kuna mtoto mmoja hata yuko mtaani tu huku.
hajielewi.
Katika kila familia lazima kuna rogo tu muli moja.
Kuna kijana hata hizo pesa za mzee hata hazimtatizi, yani anaishi tu maisha yani ya kuwa hata hayafanani na vile venye kwa familia yako venye wako.
Simple tu.
So wewe kwako unacheki bwana. Ndio maana unaona sasa, ndio maana sasa hii wewe kama maskini bro, usiseme sawa.
Mjinga huyu. Naitika mbaya. Kama maskini. Yani mimi kama
Wewe tajiri bro. Kuna vitu yani sasa hii acha nikwambie, sasa hii kwa mfano upate pesa nyingi.
okay. Need to work then.
Unaona kuna tajiri sasa kupata pesa nyingi atafikiria vitu, lakini wewe sasa hii bro ukipata pesa nyingi utafikiria kufanya kitu hujawahi fanya.
Hapo sasa.
Yani sasa utafikiria lazima ninunue TV kubwa bwana.
Kwa sababu umezipata kwa bahati zile.
Umezipata kwa hapa lazima sasa mwenzako yani sasa tunaambia ukienda wapi? Ukienda pale popote kwa harusi kwenye kuna buffet. Tofauti ya maskini na tajiri utaijua.
Utaiona tu.
Maana sisi tutataka tuweke kuku mzima.
Utataka kuonja onja kila kitu hapo kisha ujaze full kabisa.
Hapo ukifika hapo kwa pilau unaweka kilo nzima.
Uonje.
Na hujafika huko kwingine.
Na wengi wao hawamalizi kwanza vile vyakula. Maana ukichanganya zile test hao maskini.
Afu wengi.
Unamwaga.
We bro.
Wengi hawamalizi, unajua ukichanganya zile test ambazo hujazizoea bro inakuwa shida.
Hao ukiona hamalizi huyo jua hana shida, huyo ana homa, lakini hao ambao wamepitia mashida kweli bro. Kinaisha.
Anakula, anamaliza mpaka watermelon
Kinaisha.
Ama weka kwa carrier bag.
inakuwa white.
Weka kwa carrier bag.
Anabeba yani. Alafu kuna maskini wengine sasa. Wenye sasa wanajiweka kitajiri.
Wanajipata pata.
Pale kama hapo hati anasni ati anasabu kadogo nini.
Anaserve kidogo.
Usafi kidogo alafu uende kulala njaa. Chukua mfuko.
Finya kula.
Kula ushibe, chukua mfuko uweke.
Kula, kula vizuri, kula ushibe, kula vizuri.
Kwanza wasichana wengine wako na hiyo tabia sana.
Eti etiquette kitu gani?
Wengi sana. Mleta etiquette.
Kuna mwingine tulienda kwa party fulani akaenda akaweka fruits peke yake. Ile line nzima akaweka fruits tu peke yake.
Utaenda anguka pale mbele uzimie pale na kwa sababu uko na njaa. Eti
Anataka kuonyesha kwamba yeye hali sana.
Umepewa chakula, kitumie vizuri.
chakula ni kwa tumbo. Tumia chakula vizuri.
Hicho ndicho cha mwili. Una snake.
Oh, sijui oh.
Ati huli sana.
Eti sili sana.
Mwanzo mimi, my future wife, wherever you are, if you are listening to me,
Eat.
make sure you love eating.
Okay.
Yes.
Because you do love eating.
Because I do love eating. Sasa kama hutaniweka motisha, ati nimetoka job, nimekuja nyumbani, umenitolea chakula afu unaniambia nimekula tayari mimi.
Niko sawa.
Hapana. Hata kama umeonjaonja hiyo tayari. Nikija hakikisha tunaonjaonja tena.
Motivate me.
Nilishe, tule. Tulishane tushibe.
Au sio? Tukinunua kilo 2 pika yote.
Bwana, pika yote hiyo. Ya kesho itajisumbukia yenyewe.
Maisha ni leo tena, au sio?
Maisha ni leo bwana. Mimi I grew up in a family that tulikuwa hatuna. But my mom alinifunza ya kuwa ya kesho itajisumbukia yenyewe. Mamangu hatuna, lakini hakubana. Hata sijui maisha ilikuwa we have this today, tunafaa kula.
Kama wewe uliishi hayo maisha Harry,
Yaani tunafaa kuenjoy.
lakini kama uliishi hayo maisha kesho utajisumbukia yenyewe.
Si
Na wewe unasema uko almost 30, sasa hii usiishi hayo maisha kujisumbukia yenyewe kesho.
Kwani
Jipange. Ulikuwa unaniambia nijipange. Sasa mimi tena nakwambia jipange bro.
What if bado inawaka? What if bado inawaka?
bro,
Inawaka nini bro, jipange.
kujipanga kuko, lakini usijibanie maisha. Unaelewa?
Lakini jipange.
Kujipanga kuko. Uona hiyo time, acha nikwambie.
Wewe kwa nini ununue kilo 2 uzile zote?
Huyu ona Harry.
Eti mimi niko na 200 hapa. Basi nisile kuku.
Huyu
Kwa sababu nataka kesho nile pia.
anafanana akienda gig zake kule maharusini, akienda kesha akishinda, hanunui chakula
Akishinda anakuja nyumbani amelipwa 2000 sijui 1500.
Ah, bro acha dharau bro, silipu 2000 kabisa. Yaani hata sijui nalipo, yaani achana story ya mshahara kwanza.
Usiongopee mbele za Mungu.
Sawa
Ah ah.
Ulipo 2000
basi.
Acha dharau.
kushinda. Kwa hivyo
Sawa basi ndugu yangu.
Ah baba.
asubuhi mpaka jioni ulipo 2000.
Sio sema kwa kesho na kushinda mimi ni kesho na nishinda lipo 2000 kwa kuwa
Sawa basi, umekesha umeshinda, umelipwa shilingi 6,000.
Umekesha umelipo 6,000 basi. Haya, 10 basi.
Sawa, umepewa 6,000. Haya 10 basi.
10 basi. Si unalipwa vizuri wewe, 10 basi.
Hata maana yuyu
unashusha hadi bro.
10, 10, 10 chukua.
Unashukisha brandi baba.
Chukua 10.
Nachukua kwani ni nini?
hata maana kandagula hata ninio tatremende.
I'm that kind of a person.
Yaani huyu ni mtu ameenda lipo fresh huyu, alafu anakuja kwa mae pale anakula chapati maharage.
Sikia. I'm that kind of a person mwenye napea mwili wangu shukrani. Lakini shukrani nayopea mwili wangu napanga. Siwezi kuwa bro, napanga bro.
Usipange shukrani. Shukrani inawekwa.
Mimi
Panga after umepeana shukrani.
mimi I use money but I budget for the money.
Mimi acha nikwambie.
I don't just use money anyhow bro.
Ndio maana juzi nilimwambia kijana nisaidie na hela, anasema mpaka nipange.
Huwa ghafla 7,000.
Akasema huyu financial
Ambaye bro 7,000 kukupa naweza kukupa lakini si umeleta mwenyewe.
bro, mbona umesema hata amount?
Nikamwambia cheza
Nilikwambia tu juzi. Mwanzo cheki sikukuwa kwa pesa bro. Wewe ndo ulisema naweza kusaidia mimi.
haukuniomba lakini sasa umesema mwenyewe uliomba. Aliniambia ako na shida. Nikamwambia shida gani? Sema naweza kusaidia. Akaniambia nataka pesa.
Nikamwambia basi nisaidie, anasema lakini mpaka nipange.
Makopesha na 7,000 huku nje. Kwani mimi naishi wapi?
Alafu kwanza hakuomba kama ataka hilo loni huyu. Alikuwa anafaa ulize Mungu.
Kwani mimi naishi wapi?
Wewe uko dunia yako.
Mko vizuri wana. Mimi hey!
Lakini that's supposed to be for real.
7,000 rent ya mtu hiyo.
Like mtu hawezi kupigia, mtu hawezi kwambia I need this and this.
Okay, rent ya mtu. Kuna mtu analipa miezi mitatu sasa.
Mtu hawezi kwambia tu I need this. Ama wewe mwenyewe tayari ulale uamke uko na 1000, useme hii 1000, mimi natumia yote, kesho itajipa. Bro.
Acha nikwambie bro, si hivyo, haimaanishi hivyo bro. Mimi kusikuwa kwa nakuleta hiyo sasa ati nimefugwa kwa familia kwa ya kesho ndio ya Kenya, basi ati mama ameingiza laki, basi tuile yote laki leo bro.
Ile yote laki ta.
Sikuwa naleta hiyo story hiyo. Nimeleta maisha kuwa mimi na mamangu tulikuwa tukiwa na 200 kwa nyumba, hatutasema acha tule 100 100 tuweke.
Okay.
Umesikia?
Okay.
Si kwamba ati 300 hapa basi naleta hivi hivi bro. Leo niko na 300.
Ainunui simiti bwana.
But leo niko na hamu ya kula kuku bro. Umesikia? Ushajisikia ile hali unajisikia tu ile kitu fulani. Lakini leo niko na 300 lakini upige mahesabu.
Shajisikia. Tuko alafu pia tuko tofauti Harry.
Acha nisile leo kwa sababu kesho pia nafaa kula.
Tuko tofauti.
Naelewa? Mimi nakula kuku.
Ah, nakula kuku.
Tuko tofauti.
Mimi na hamu ikija bro. Hii 250 inanitosha pale kuku pale na simu. Na ila.
Yeah. Sawa. Sawa.
Na la tena na juice juu na chai rangi.
Ah,
Asante. Juice na chai rangi. Enyewe hajazo.
anaweza, anaweza, anaweza. Anaweza combination yake ya chakula huwa inanishangaza sometimes.
Juice na chai rangi.
Anaweza apige
Si unaanza si wakati walele sima, si wakati walele sima na kuku wapigwa wateremsha na chai rangi.
Mtume.
Ukimaliza kabisa wachukua juice baridi wateremsha, si ndio?
Labda leo weke juice.
anaweza, anaweza.
Bro. Yaani unaichoma alafu
Uipoeshe. Acha nikwambie bro. Unaona wewe umeishi vizuri bro. Unaona hizo my combinations za chakula kama hujaifanya chakula zenye haziingiliani, umeishi vizuri.
Ndio maana nasema ndio maana last episode nimesema huyu haku
Sijaishi vizuri bro. Mimi nimekula sima na nazi nyinyi, angalieni
Umeishi poa yani.
maninio
haya. Mimi nimekula warna nazi bro, warna mbata.
Sasa sima na nazi ni nini bro? Kwa sababu hakuna ama kwa sababu nini?
Hakuna.
Mbona unacheka sasa?
Angalia huyu.
mpe combination hebu ya vile ulivyokula hebu.
Ama unasema sima na makalange wewe. Huwezi shiba.
Makalaki hiyo fresh, nimeshakula. Hiyo basi ni kitu rahisi. Hiyo hata iko tamu.
Warna makalange, warna makalange.
Na maji ushaikula na maji. Ushaikula na maji?
Nishakula na maji ambayo yamekuwa makaa.
Hapana, achana na kiluma, achana na mchuzi wa kwembe. Achana na hiyo kitu.
Mbona jina, sijui jina lake mimi.
Uone fa mchuzi wa kwembe. Achana nao mchuzi wa kwembe. Naongelea maji.
Maji. Sima na maji.
Plain water. Yes. Weke msima pale.
Paki siwezi kufuru Mungu, sijakula.
Kwa hivyo tulikuwa tunakufuru.
Like nikisema nilikula na sikula nitakuwa nimekufuru Mungu. That's the point.
Oh, kwa hivyo hujawahi.
Sijakula sima na maji. Lakini nishakula sima na mbata.
Acha nikwambie sasa, hata acha huko nyuma tayari. Stories za nyuma huko ati utotoni na familia, huko tumepiga vingi. Lakini hapa tayari tuko hawa tayari, mimi Jimmy, Isaac tunaishi pamoja tayari. Tumepiga combination bro. Tumepiga combination. Kumbe mayai ni mboga. Ni mboga ile ya kila aina ile.
Tamu sana.
Mayai unaweza pika kila aina. Yale mayai yanalikana kila chakula. Achana na mayai bro. Heshimu mayai.
Lakini mayai ni mboga nzuri.
Nakwambia inalika kila design ile. Mayai unaweza kulia na kila kitu.
Though si favorite yangu, kuna vile huwa yanani affect nikila.
Hakuna mtu amesema ni favorite hapa. Ama amesema
Yaani si wewe umeyapongeza, lakini mimi naongea on my side.
kupongeza inamaanisha kuwa favorite.
Wewe naye basi wapenda kuifanya iwe argument kila wakati. Sikiza, kulinga vile umeyasifia kwa upande wangu mimi mayai, vile umeyasifia sana mayai mimi kwangu, kwa upande wangu mimi huwa
Ya kuboil ama ya kupika.
yani mayai tu generally.
Jimmy namuelewa.
Kuna huwa yanani affect mayai.
Ah, yanaku affect vipi yani?
Kwa hivyo haja mwanapita na trolley hawa. Hujaisema nigongee.
Nishawahi kula mayai, lakini huwa nikila siku mbili tatu kuna vile nitapata tabu.
Unajikuna. Unajikuna.
Tabu gani?
Unajua nitapata tabu.
Ama ni iko sehemu za nyeti ama ni? Mbona haisemeki?
Nafaa kuchange position nikae huko next episode.
Kwa nini? Haisemeki hiyo tabu ni tabu gani?
Ah, unaweza kuja tu.
Ni tabu gani?
Lakini una vile mtu huwa mwenye hali nyama kila nyama.
Bro, kila mtu ana reaction yake, ndio tunataka hiyo reaction yako.
Sasa mimi reaction yangu huwa na yani unafura fura.
Hiyo ndio kitu nilikuwa naogopa kusema.
Sasa kwa sura. Sasa nilikuwa naogopa kusema. Si mimi nishakwambia mbona nijielaborate sana?
Yaani paka tuibembeleze. Mwanaume vipi? Mbona anakaa hivi?
Acha ujinga.
Tabia zingine za yani ama unamuelewa.
Wasema mayai yanapikika kila design wewe.
Eh?
Mayai, si ndio? Sawa. Lakini ni vizuri kama umejifundisha maisha ya kupambana na kula chochote ambacho kiko, si kile unachotaka.
Yeah.
Nimeona video fulani, mother fulani anafundisha mtoto wake, anasema kwa hii maisha nitakuwa nakupa chakula chenye unakipenda, halafu kuna chakula chenye
Kiko available.
kiko available. Yaani kuna kile unakipenda kimetokea hichi kitu.
Kuna kile wakitaka wewe na kuna kile ambacho kiko kwa hiyo time.
Na kuna kile ambacho kiko na kuna kile imebidi.
So kama umezoea maisha ambayo ni inabidi ule kile ambacho kiko, mara nyingi huwa ni mtu ambaye unapambana sana. Yaani wewe huwezi shindwa na ni ngumu sana maisha ya kulemea. Kwa sababu yani huwa sijasema hata kulemea.
Maisha analemewa ambao anapambana wewe. Na au maisha bwana analemea kina nani?
Yani hii context yangu Harry huielewi ama ni nini?
Wewe unaelewa.
Ieleze tena, ieleze tena.
My point is, yani wewe utakuwa hauko choosy.
Ieleze bro.
So wewe unaweza fit kwa environment.
Any environment.
Mpambanaji sasa wewe.
Wewe ni mpambanaji, eh?
So wewe yani unaweza fika mahali upate hiyo time, for example mahali umeenda ugenini wapikwa sima na maybe hicho kiluma. Sasa wewe utakuwa yule mtu wa kuchoose eti mimi sili hiki, you know. Because wewe umekula sima na maji bro. Huwezi shindwa. Huwezi shindwa na sima na mabenda kuchoma. Uelewa?
Hata sili mabenda bro. Kitu ambacho nakula mabilinganya ya kuchoma hayo na hiyo kitu ina slap vibaya.
Au sio? Unasikia hapo ni kama kupatia biriani.
Bro, hiyo acha nikwambie, kuna vitu vingine hata tukafanya pesa, lakini ukisema tukule tunarudi tena tu.
Mabenda, mabiringanya ya kuchoma.
Mabiringanya ya kuchoma bro.
Okay.
Mabiringanya.
Ongea na feeling kweli.
Hiyo kitu hujakula.
Nishaikula.
Umesikiaje? Nipe ushuhuda.
Iko kawaida.
Nakali
Na sifa nyingi kweli nyinyi yani.
Kawaida.
Na sifa kweli leo. Yaani hii podcast ni sifa tu.
Bro, unaongea chakula kimetufuka unasema kawaida.
Enda zako huko, utamu gani sasa pale?
Bro, acha nikwambie, mimi nilikuwa natoka shule.
Mwingine wako uchungu kwanza.
Mimi nilikuwa natoka shule na kuja hivi sima imepikwa pale. Niingie kwa kuna kashamba kadogo hapo.
Unabonyoto la vyunguria.
Shangazi yangu alikuwa amekapiga. Unatunda mawili, unapiga chini ya jivu pale. Yaani unapiga dakika zako 7 5 unatoa, unatisa tisa kidogo areo na kiluma unapiga kadi mau vipi.
Unatoa. Wari munji bibi.
Munji. Inalia wari.
Unajua
Kanarisa wari.
unanenda.
Sasa unasema kitu ya kawaida bro. Kitu ya kawaida hiyo. Uko sure ni kitu ya kawaida?
Sasa kila mtu ana test yake babu.
Una mashida wewe za maisha.
Shida gani sasa?
Sasa nikwambie wewe sasa usimpambanaji wala, lakini hiyo kitu inafaa kuslap.
Nala mimi hayo madesign. Kwa nini?
Hata Jimmy amefuga makochini na hiyo kitu anaamini ina slap. Huyu ni kijana makochini huyu.
Sawa. Mimi kitu ambacho huwa nasema kina slap ni mzungu. Mimi napenda mzungu sana.
Unishindi.
Huyo alipiga kila aina.
Yaani huyu.
Ilifika pa point paka ukatakata huyo.
Mimi hakuna design sijapika huo.
Ah, bro. Ah, basi ndio kwa yala kweli.
Wewe ushaikula kukatwa katwa ule. Kama anaokatakata kama sukuma hivi.
Shekula kama sukuma.
Ah, mkazahari, hebu nikaluzira kwa.
Hujai? Hayupo huyo.
Mkazahari ukipatikana, ni ukaliona maya kugita mzungi.
Ni ajue.
Unakatwa katwa kama hari mzungi.
Acha ni ajue kupika.
Au sio?
Coming to snacks, coming to snacks.
Yaani wewe
Sasa uko njiani wewe unapiga muhogo na nazi, uenda zako bichi tu. Upepo unapunga vizuri.
muhogo na nazi.
Ushawahi kula hiyo?
Muhogo nishaikula na nazi.
Una feel vipi? Ama bado nayo bado kwa kawaida kwako?
Nazi uko sawa. Kwanza hiyo, kwanza hata muhogo na nazi sasa. Mimi napenda nazi na tosi. Na slap vibaya sana.
Yo, mpya hiyo.
Nimepitia shida lakini hapana. Hiyo sijaisikia.
Yako Pro Max hiyo.
We, next week tukiwa episode nitawaletea tosi na nazi. Ina slap vibaya sana.
Kitu nimesikia ni kitu nimefanya ni makalange na nazi.
Hatari. Hiyo pia inasonga vizuri sana.
Sasa acha niwape combination.
Movie inaisha hapo.
Hiyo.
Sasa acha niwape combination, mshe kula kitu inaitwa koma. Unajua makoma?
Ile ambayo haiumiki.
Inaumika bro.
Yaani ni ngumu yani.
Ni ngumu lakini
Iko na nyuzi nyuzi.
Si ndio?
unabambua alafu unapata ile kitu nambata.
Ngoja wewe wasema zile nyuzi nyuzi nyama ile yenye inakaa kama nazi pale ndani. Maana ile inakaa kama nazi huwa ni ngumu kutafunika.
Kama ni ngumu kutafunika jua haijaiva.
Basi mimi nadhani
Koma linaenda linaiva mpaka yale maganda yake ukiyashika na kidole hivi yanatoka yote. Nyinyi mmeona makoma makubwa maybe tayari. Sasa kuna yale madogo kana kadogo tu. Sukari vibaya sana. Kana katu kadogo bro. Ukikabambua tu hivi kama limeiva kweli vizuri unalibambua tu.
Mpaka zile maganda zake yanazaliwa zile.
Maganda si ndio unasema unabambua.
Oh.
Simanya bro.
Watu wengine wanakula lakini wengine wanakula.
Basi mimi nadhani
Sasa unafikiria ndio maana nikakuuliza.
Watu wanakula, sio hata watu wanakula maganda ya yani mtu anakula anaweka, ushaona mtu anakula melon yote bila kutupa ile nini. Kila kitu kinaliwa.
mi nadhani hii nazi inaingiliana kwa kila kitu. Kwa sababu nazi iko neutral, kwa sababu ushaikula nazi na mkate.
Nazi iko neutral. Nazi ni neutral bro. Vinaenda.
Sasa kama washakula nazi na mkate, mbona unasema nazi na tosi vya kushangaza?
Unasikia yani
Bado si kwamba vya kushangaza bado.
hiyo tu sijafanya.
We tafute.
Wajua kwa sababu gani? Vyote ni vigumu.
Kwanza ina add proteins kwanza ile.
Ushaanza kuleta scientific sasa.
Usisupport point yako hivyo sasa.
Una support sana bwana.
Usisupport hivyo hiyo point yako.
Yaani ina slap ile kitu bro. Kuna vile yani kuna time yani zile tosi zilikuwa za shilingi shilingi kitambo. Upate 60 bob mfuko mzima. Yaani waweza enda chukua ile mfuko mzima, ukae tu barizi hivi na nazi.
Na nazi. Na nazi.
Ukae kitungu kindi, utoe kuhara tu.
Unapiga maji. Kara unaona kama unapiga utu kwa
Kuma taunda mwaga kwa mwisho.
Nazi si harisha.
na lazima inamwagisha
Nazi
Ena manya.
inapenda.
inaharisha.
Nikire maragwe ya watu fulani hao. Ndamwaga kwenda.
Sasa fikiria hizo chakula mnataja zili sasa si rahisi mtu akule. Watu wameacha.
Sahi maisha
Si rahisi saizi.
Juzi juzi Isaac alienda home.
yamebadilika kidogo sahi.
Afa akaleta, unajua kimanga?
Kimanga ni kinolo.
No, kinolo ni tofauti.
Ngoja, kimanga ni ile combination ya kunde na unga.
Combination ya muhogo, kunde na unga kidogo.
Yes.
Ayo hiyo zi.
Ayo najua umefunga mako chini wewe.
Hiyo kitu acha nikwambie bro, hiyo kitu ukipiga breakfast siku yako inaisha vizuri bro.
Wala hivi.
Inashika.
Umesema ni combination ya?
Mhogo, kunde
Kunde, muhogo afu na unga. Yaani inapikwa kabisa inakuwa kama sima.
So hizi kunde pia nazo mnazisaga, zinasagwa.
Inasagwa. Yaani zitaiva, zisikiva zinatika tika bro.
na vurujika,
Na manya vivyo mba.
Sasa sisi zikana muhogo nini?
Uzamba ni kunde.
manga na unga.
Nika uno manga unohendaje. Una pia unaugita vivyo,
Unachemsha tu, si
Gitwa mpaka uive
unachemsha vivyo alafu pia na unahenda vivyo.
ukichemsha lakini ule si unao utavurujika vurujika, lakini bado utaupata, kuna pieces zingine unaipata bado iko.
vurujika.
Nakusoma. Na malanka vihende alafu unga ni gani?
Basi kuna unga wa kawaida.
Unga wa sima, unga kwa ngano bro.
Wasima.
Bro, hiyo hata mimi napenda kupika lakini sijawahi kupika. Hiyo labda tupate hiyo alafu nimpe shangazi basi.
Tutajaribu kule kwangu. Na nini na chairangi vinaenda.
Ni tamu.
Basi wewe Harry, ushaikula cha mahamri ya unga wa makopa?
Ndio shau hapo.
Mama kopa noni hapa.
Na ya makopa, lakini unga na ya kunua muso tu, lakini mahamri kama.
Sasa ule unga ule ukisagwa ule zichanganya na unga wa ngano, unachanganya unga ngano kidogo. Unapika mahamri mazee.
Ganyuluka.
Ah, tamu bro. Shwa ya nazi vizuri kweli. Vinatama.
Wachonyi wanafanya kitu gani?
Ndio maana nakufa faster faster. Hajipikia sumu tu.
Jipikia sumu mwenyewe.
Bro, lakini na slap makopa bro. Ile ule mhogo ukauka ule. Alafu upate huwa hujanikwa chini maana uko juu ya makuti. Kwa uko na
Kwani kuna tofauti gani?
Kwani kuna tofauti gani juu ya makuti?
huwa hapa.
Kuna tofauti gani ya makuti na chini?
What's the difference huko juu ya makuti na hapa chini?
Hapa chini huwa unapata yani huwa kuna rotuba zinaenda kwa mchanga. Lakini kule juu wakauka vizuri, alafu ukisagwa, alafu usipeleke mtamboni.
Mi wajua hiyo makupa tu wewe inanifurahisha ni kama ile saa inakauka saa ile naenda nikichukua ile kutafuna na nazi.
Ubonde bonde alafu ule nanazi. Nanazi mtamu. Sasa vijaribu ule unga wake vile uko soft kushinda hata unga wa ngano, unga wake.
Itamu. Very soft.
Alafu changanya na unga wa ngano, alafu pikia mahamri nao. Mahamri yanaongeza rotuba kwa mwili.
Huyu hapana. Hiyo sija.
Wewe si unajua muhogo unasaidia.
Najua lakini hiyo combination bado sijaipata.
Hiyo nje. Kali.
Nitaipata wapi bro? Sasa tumeacha mila.
Muhogo wapatikana bado.
Muhogo wapatikana lakini sasa hayo makupa utengeza wapi bro?
Si wewe makopa si ni vitu vya siku tatu vile vimekauka.
Kila siku mabachela sisi kila siku ni hoteli bro. Acha nikwambie.
Sio taka kujaribu kuexplore.
Time flies mazee.
Time flies mazee.
Saizi sidhani kama
Sasa
Hayo makopa yenyewe kwanza ni ngumu
hivi vyakula vya kitambo kitambo vinapikwa mara kwa mara saizi.
unless yani mtu aamue sana kupika.
havipikwi mara kwa mara bro.
Yani afanye maamuzi kwamba leo nitafanya.
Maana hata acha nikwambie, taenda hata huko kijijini, nikienda huko nako watu pia wanakaranga vibaya. Sio kama jamaa hii December alirekodi video akasema kwani watu wanaenda ushago wapi?
Unakaranga kila kitu by the way.
Ushago mko na oven? Ushago gani mnaenda? Ushago mtu ako na friji kabisa.
Ni ushago ipi?
Ushago mnapika na gas. Tutategemea ushago mwanzo kutulisha video vya mafiga, vitu vizuri. Yaani mnapika na vitu vya Home kabisa yani.
Kusaga mnatumia yale mawe.
Ile maisha yako advanced, hata huko ushago maisha ni watu wanakaranga kawaida, watu
Maisha yako advanced, maisha yako advanced. Kwanza siku hizi hakukai kama ushago, maanake manyumba yamejengwa vizuri.
Kumejengwa fiti, stima iko nini, watu wamejenga fiti yani.
Hakuna nyumba za matope tena. Kuna tiles.
Sasa yani ushago basi kuko vizuri yani.
Ushago ya kina nani yuko na tiles?
Ha?
Ushago ya kina nani yuko na tiles?
Ah, watu wanaishi fresh bro.
Ushago kuna tiles bro. Shana na louvers zenyewe. Na zile windows za kuslide zile.
Kwetu. Huko kwetu bado hakujaendelea.
Kwani ni wapi ushago kwani bro?
Huko Mapula jaribuni.
Mwapula.
Hakuna tiles.
Hakuna tiles.
Go be the change, go be the change.
Yeye kupiga nini? Kijinga. Kwa hivyo ni sioni Peter. BJ change atapiga BJ change nao ni uno na kukilifi. Ataenda kuchange.
Kwani ende kwa waka hende change yakajenga tiles.
Sasa change ataifanya peke yake bro.
Na tsaya njujo.
Sasa unaona chenye tumeweka kwa akili chenye hatuwezi enda jenga huko sasa.
Hiyo believe tayari.
Watu wajengi vizuri nini kwa sababu kila mtu
Mase
Si eti tumeweka kwa akili. Yani iko tayari yani.
hiyo ni yake.
Ona brother man, iko ndugu yangu hiyo.
Wachawi wako hawezi. Na hao wachawi wakikuamulia hata huko Kilifi atakufikia babu.
sasa wako hata huku town bro.
Ni sawa, lakini unaona
Akiamua ufanikiwe kufanikiwe.
mchawi ambao hakuoni si rahisi akuguse.
Ya kuona kita kukuona yeye, yako na kioo.
Anakuona bro mazee.
Mchawi ambao hakuoni huko yani huko.
Ya kuona yeye.
Akuoni mara kwa mara sasa mama.
Hakuoni mara kwa mara si rahisi akuguse.
Yeye akiamua kukuangalia hapo ulipokaa atakuona yeye.
Ona
Bora ala manyama mwana fulani kako kuku.
atakuja town akuhangaishe tu, akuhangaishe tu.
Alafu anaona mzazi wako unaishi fiti. Anakuhangaisha bro.
Kwanza yeye atakuwa kila siku jioni lazima angalie ratiba yako imekuwaje.
Atakuja tu akuhangaishe, lakini tu ndo unaishi naye kabisa huko.
Hapo kwenye ofisi yake.
Anakuguta.
Anakuona kila kitu umeshinda, tukutane, umeongea we. Hapo anasema oh, kumbe yaongea huyu Jimmy.
Uzuri sasa mchawi ukimtolea jicho ukimwambia ndakutema uwe, anachana na wewe.
Ndafungwa.
Anakuogopa.
Ndafungwa.
Maanisha ukweli ni muhimu kuambia mtu, si ndio?
Kweli ni muhimu kuambia mtu.
Basi chana.
Lakini upindishe kidogo. Lakini
Alidhani utampa full support.
kwa mchawi usiupindishe.
Kwa mchawi umpe na kavu
Waambie
Bora uko na
yake.
wewe ukiendelea endelea, wewe ukiendelea endelea hivi wewe mimi nakuharibu.
evidence. Kwa mchawi kama uko na evidence mwambie. Maana ukikosa evidence kwa mchawi itakula kwako.
Fanya hivyo kisha time unamwambia hakuna mtu shahidi, hakuna mtu anarekodi, ndio maana haizi kupeleka mbele. Maana akipeleka mbele utaenda mwambia nilikwambia wapi, kuna evidence nilikwambia.
Niwe na yeye.
Na kama si mchawi na kuuma nini, siwe si mchawi, mbona unatatizika?
Fresh.
Lakini uende hapo alafu kuwe na mtu jirani hapo shahidi shahidi, anaweza kupeleka mbele.
Kina kuramba vibaya sana.
Maana kwa accuse mtu na kitu kama hiyo, anaweza kuwa ni mchawi kweli, lakini anaweza kupeleka mbele
So sad.
Na anaweza kupeleka mbele ikakula kwako.
bado. Huku kwetu basi huku pesa watu wanazitafuta kivyovyote. So hata mwingine alipiga challenge ya kupiga binge. Tena na pato shida. Sasa mimi nataka challenge sasa hivi.
Sisi tutaanza ya kula makarange, tafuta makarange, ukule the whole day makarange.
Siku nzima 12 hours.
Ndazifera.
Ndambola haona usmai undangalaze kama gomeno bela undambola kananga kama. Kiana hii?
Ni challenge una trend vibaya sana Harry. Unaona yule mzee wa Githeri yule wa Itemea kura Githeri man.
Gideri. Gideri man.
Siku yule alitrend siku mbili akapata laki kadhaa, akaenda
Wako si.
Cha muhimu ni hizo laki kadhaa
lazwa hotelini
Basi ni
bro.
mahali pazuri.
wengi wenye walitrend siku mbili, si hata huu nani?
Hata kuna ye beta.
Hello kababa. Jaffa.
My friend, wewe utakuwa unapata vilaki vyako vitatu, potelea mbali.
Na mambo alienda polling station na towel, ametoka kuoga, hata hajaninio sabuni vizuri, akaenda piga kura hivyo hivyo. Siku moja, siku ya pili tayari ishaisha tayari
Kwani hizi trends wataka unaona trend ambayo hujaifanyia kazi, ambayo imekuja tu kivi hivi tayari ya hewa, nikambe hewa, wa haikai bro.
trend
Inafaa ikae bro, lakini kuna venye unafaa kufanya ikae.
kitu trending inafaa yani ikae kae yani.
Maana kama mimi nimetrend bro, umetrend kwa sababu ya content fulani.
Unajua ugumu.
Si uendeleze hiyo content.
Sasa ugumu unakuja hapo. Unajua hakuna kitu kibaya kama kufanya kitu kizuri. So ku maintain ule uzuri ni ukifanya kizuri zaidi. Hiyo ndio shida.
Pigika kichwa sasa hapo.
Ndio maana unapata unaona hawa ni ngumu kwa sababu ukitoa content kali, the moment ile content imekutoa, unafaa ukija usije na kitu kitakurudisha chini.
Kukua celeb ni ngumu. Kukua content creator ni ngumu. Kumaintain hiyo kitu. Ni kama msanii atoe nyimbo ya kwanza afu hit.
Huwa amepata changamoto kubwa sana. Maana kuhit tena.
Ai. Ni kama watu walipiga majina yote
Bro.
Wanaimba wale.
mazuri. Watu wanapiga nyimbo man.
Bado wanaimba.
Ako sawa.
Unaona bado ana post.
Basi kuna nyimbo yao nyingine inaitwa Furaha, imeenda vizuri sana.
Hiyo haijaenda, sijui bro.
Haijaenda vizuri maana haijui.
Iko vizuri. Angalia views zake kule mtandaoni, iko sawa.
Haiko.
Sijui.
Kweli?
Hatuijui bro.
Wewe ndio hujui imeenda vizuri.
Lakini venye ilienda majina imeenda kama hiyo.
Haijaenda kama hiyo, hajafikia kile kiwango cha majina.
Ndo nakwambia sasa ndo hapo haijaenda.
Unaona ndo haijaenda sasa. Ona hiyo majina, hata katoto kaka kanaimba, hakana simu, hakana nini,
Lakini bado anaenda. Ataijua.
Majina ilikuwa imeenda bro.
lakini ana
Ni kama huyu wa nina siri na Yesu. Akaja akajaribu akatoa ya nayajua ya malengo. Hivi ameenda. Kutrendi ni shida bro.
Lakini nina siri bado iko pale nyuma inamcover hivi.
Ni ngumu unajua ku maintain kwa pale at the peak huwa ni ngumu sana.
Mwacheni Paulo Kenya tu. Kuhusu nyimbo kutrend mwacheni Paulo.
Majini Paulo yeye ndo ako vizuri.
Paulo anaweza hiyo story.
Yeye na Mungu wako sawa.
Uko vizuri. Mwacheni Paulo.
Ndio maana anapita na trend tu. Kila nyimbo ni hit.
Nyimbo ako vizuri yani.
Kila nyimbo yake ni nzuri kwa.
Utunzi wako uko vizuri. Utapenda tu. Yani utunzi wake utaupenda yani.
Ndo
Yani kwa albamu yako ukicheki hivi uko na favorite song nyingi yani.
ananithibitishia kwamba kuna mtumishi, mhudumu na mwanabiashara
Na celeb.
Kama huna hilo, kama wewe hilo neno tukuambie, maana unaona unatafuta.
kwenye muziki. Limepotea lakini ushalielewa.
Shangaa natafuta.
Minister and an artist exactly.
Hawajaelewa wale kule.
Okay.
Yeah. Msanii na mhudumu.
Nitofautishie mimi.
Minister ni mhudumu.
Ndio huyo sasa.
Tofautisha.
Tutofautishie sasa.
Sasa si hivyo kwa sababu
Hivyo vipi?
Hivyo hivyo hivyoje?
Hivyoje? Hivyo hivyo, vivyo hivyo.
sasa si wewe, kwani tulikuwa tuongelea nini? Tuongea Paul Clement hapa. Paul Clement yule inaonyesha yule ni si msanii tu, ni ako na administration ndani yake. Unaelewa? Ndio maana kwa sababu nyimbo zake hazibebi kwa sababu eti yeye ni mtunzi sana.
Ama yeye anajua kuimba sana.
Kuna neema fulani yako nayo.
Hata yeye mwenyewe juzi nilikuwa na mmoja akaamba nikiambia orodhesheni wasanii wakali wa kujua kuimba, mimi sitajiweka hapo. Story ya kujua kuimba.
Kuna watu wako na vocals kumshinda by the way. Lakini yeye ako na neema fulani amebeba, unaelewa?
Kwa hivyo kuna wasanii hawajabeba neema.
Kunao.
Nani kama nani?
Sitataja mtu lakini kunao bro. Kuna wenye hawana neema, yani wako tu. Kwanza anatembea na upepo wenzao, ndio unaona mara nyingi nyimbo zao nyingi wamewashirikisha wake na Paul Clement. Yaani wamejaza jaza pale, wanatembea na upepo wa wenzao. Ni mfano nimetoa. Usinichukulie serious sana.
Pepo wa wenzao.
Upepo wa wenzao. Yaani ukitembelea upepo, kama sasa wewe utrendi, alafu mimi nije nijaribu kushirikiana na wewe kwa sababu umetrend. Wewe mtembelea upepo wako. Kuna wenye hawana neema bro.
Jifanya Mswahili. Okay.
Najifanya, yes.
Nilikuwa nataka kukuuliza nani lakini ukasema hutataja. Sawa.
Lakini wako, unakubali?
Wapo?
Hujui?
Siingiliani sana na wasanii. Sitaki kuingia sana huko.
Hapa mmetoka chakula, mkatoka wasanii, nini? Ndio mmerudi sasa wasanii. Okay.
Imetufikisha hapo.
Imesonga vizuri.
Lakini tulikuwa tunaongelea kuhusu ninio foods za
Sasa
Za kitambo.
kitambo na saizi vile kule zimefika.
au sasa tuko pabaya.
Na sasa tuko pabaya, unapata kisichana kimetoka kwa nyumba tayari na ile shati kubwa na ile sweatpant,
Ndio takeaway.
Crocs ni kubwa, anaenda Naivas akanunue
Packed food.
packed food ama akanunue nio zaitwaje hizi crisps.
Crisps.
Ndo akule alale.
Ama anunue zile ambazo zinakaa kama spaghetti, zile zenye zina kapilipili ndani yake, zile wasichana wanazipenda sana.
Noodles. Noodles.
Si noodles. Itwaje zile zenye unaweza fanya tu kwa hata hazipikwi, wachemsha maji, ukiweka hapo kwa maji zaiva zenyewe.
Atarudi hapo kwako. Atarudi hapo kwako.
Umeelewa?
Ziko na jina lingine, mimi najua ni Indomie.
Indomie ni noodles.
Oh, potelea mbali.
Ni noodles.
Sijui. Sijui.
Yaani unanitatiza yani.
Sasa sijui nazijua na jina lingine, sijui. Maana kwanza sili zile ndio zile. Sili. Sili kweli, yani zile nikijapata kwa nyumba yako zile.
Okay. Me I wish yani sahi hata nikioa yani niwe zile chakula za asili ziwe kwamba mara moja moja nazipata kwa nyumba yangu yani. Yani natamani yani niwe kwamba yani asubuhi pale napiga breakfast na viazi tamu fresh.
Me I think hiyo inaweza letwa na nini unajua?
Yani napiga vitu.
Inaweza letwa na the nature of your house.
Na mke utaoa bro.
In what terms unajua?
Kala nanza goodbye.
In what terms? Kwa mfano nyumba yako inakaa, okay, ni kali, unaishi nyumba fiti, lakini ina ile kiasili asili ndani. Ndio hata itakuwa rahisi umwambie mke wako, cheki, nipikie vombo leo.
We Bora tembe tembe. Alafu na kapilipili kidogo.
Lakini bro, hata kama kitchen nakaaje but chakula kupika unapikika bro.
Umbo la pikika.
Chakula kinapika pale popote.
You're very right pia.
Lakini huwezi leta makopa bro kwa
Makopa. Si utasi kwani bro utaishi kwa nyumba haina compound?
Issue si compound. Yaani utasagaje ule unga paka upike vile nilivyokuambia.
Si utaenda usaga huko, kwani unasaga, si unasaga kwa mtambo bro?
Lwalwa bro.
Lwalwa si utatafuta.
Sawa, si ujenge nyumba ambayo utaweka lwalwa mahali.
Bro, utaanza kukalia lwalwa sahihi bro. Kwanza hivi.
Si you want that thing.
Si wewe ndio unataka.
Si unataka hiyo kitu.
Ndio maana tukasema maisha yenyewe yamebadilika.
Maana acha nikwambie, unaweza jenga nyumba yako vizuri nzuri, uko na kitchen ya nje, ya ndani poa kali, then unaweza jenga kitchen yako ya nje. Kwenye utafanya hizo vitu.
Ya hivyo vitu vya asili tu.
Sasa wewe vile unavyosema hajafikiria hivyo wewe.
Ya vitu vya asili.
Mimi sijafikiria kuja kula hivyo vitu vya asili ndio maana.
Si utatatizika na hizo vitu, vifanye hivyo.
Yeye amefikiria nyumba ya 2 bedroom tayari.
Unaona sasa.
Hapo sasa.
Kama hata nafikiria nini huyu?
Bed sit.
Nafikiria kujaishi maisha ya kurent na wife, vitu kama hivyo sasa utakuwa unateseka nyumbani.
Utakuwa unateseka. Jenga nyumba ya room kadhaa.
Sijafikiria story ya kuishi kurent bro.
Yaani asubuhi asubuhi pale unapiga maviazi tamu, ama asubuhi nyingine unapika viazi vya kuchanganya na muhogo na nazi.
Kwa mdigo bro.
Siwezi wa mdigo na mimi mwenyewe naweza pika hicho chakula. Hiyo chakula nakutajia naweza kipika tena vizuri tu. Muhogo wa nazi na viazi. Hata ufanyiwe
Kuna nazi? Utakuna nazi, utakuna.
kitu simple hiyo.
Au sio?
Kitu nimefanya toka utotoni.
Okay.
Yes, nilijua kupika I was 8 years old.
Sawa. Okay. Yes.
Ndio nilijua kupika.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes.
Ama teso kwa hajui kupika huyu.
Hajui.
Hajui.
Hajui, anakaa anajua huyu.
Sasa mimi nawapikia nani kule shule? Napikia mwenyewe bro.
Bro, unanunua chapati na maharagwe bro, unanunua chapati na maharagwe vibaya sana wewe.
Bro napika bro. I do cook.
Kama anafuliwa nguo kupikiwa je?
Anafuli ay.
Ana mama anafuliwa nguo.
Wewe Harry, acha ujinga wewe. Wewe Harry ulifika kwangu lini?
Si ulisema mbona wizi anajua hiyo story?
Where? Wewe.
Mbona wizi anajua story?
Hakuna.
Mbona wizi anajua ulisema utakuwa wewe
Nashangaa mimi.
Ulisema bro.
Hiyo ilikuwa si mimi wewe.
mwenyewe ulisema.
Anajua kunipigia, anasema, ananiambia mi bro sifui mimi. Mimi sifui nguo bro.
Ilikuwa story za jaba labda hizo bro. Mimi napika mwenyewe bro.
Aya ananiambia sasa mtu kama hizi fua nguo bro
Nguo nilisema napeleka
Anaweza beba tofali.
anaweza beba tofali.
laundry.
Anaweza beba tofali la Mombasa Cement.
Sikiza Harry, sikiza huku, angalia huku.
Anaweza peleka tofali huyu. Acha nimwangalie chini.
We, nguo nilisema napeleka laundry nguo.
Wewe nguo unafuliwa,
Sikusema nafuliwa na mtu.
unaweza beba tofali?
Laundry napeleka nguo laundry.
Laundry.
Nikiwa pale home mimi niko na watoto wangu yangu wadogo wadogo.
Wasichana wanakusaidia kufua na kupika, wanapika.
Wao wananifulia. Wananipenda sana. Kupika wanapika, lakini kupika najua.
Ujui bro, chakula gani unajua kabisa hicho kipikia hichi mtu anasifu.
Najua tena mimi mpaka chapati zenyewe napika shazaiva vizuri, vizuri sana, very soft. Tena ziko na layers.
Hiyo soft mtuachie hapo soft.
Shenzi kweli huyu kijana.
Tuachie hapo soft ati layers. Unajua chapati ya layers?
Kwani are you my mother?
Unajua chapati ya layers inatokaje? Wewe ni puzi. Layers.
Unaona mimi upishi wangu nimerithi kwa babangu. Babangu wherever he is, akiona hii podcast atajua simuone. Babangu ni mpishi natural.
Wapi? Cheki, babako ni mpishi, naweza kubali na leo hiyo story.
Anapika na mimi nimerithi kwake.
Na baba uongo, uongo.
Huwezi rithi kupika bro.
Wewe waweza rithi maana yake hajasomea anayojua supu zake ni tamu tamu.
Huwezi. Kwa hivyo wewe supu zako ni tamu. Cha kujisifu bro. Kama hujui tayari sema hujui.
Hujui tayari.
Usijitafutie sera.
Sema tu mimi sijui kupika.
Ati unaona kule kuna kademo ati kata.
Kadem gani?
Ama ulisoma ile challenge ya kwa non-romantic things men do. Ukaona kupika iko ndo na
Bro, mimi najua kupika bro. Mwenye ame encounter na mimi anajua, mwenye anajua yani.
manya. No. Sawa.
Uongo.
Si kuna watu wamekutana na wewe wana watch podcast. Make sure mmoja anakusupport kwa comment.
Wenye wataona wata comment na watajua.
Sawa.
Hujui kupika ndugu yangu.
Hujui bro.
Si wewe kama mimi tu kweli tu mimi napika wali, napika spaghetti, napika chai tosha.
Mimi najua kupika mazee mpaka chapati walai tena.
Hujui.
Sasa ngoja nikwambie, hii ona hii podcast. Natamani watu wa CU shule waone. Kwa sababu gani? Sikiza, kwa sababu gani? Nishawahi pika mahamri ya event ya CU. Nishawahi kuwa sasa acha hivyo. Nishawahi kuwa head chef kwa
Mtaniamsha.
Akimaliza ni hamshi bro.
Mtaniamsha akimaliza.
We, TMUCU mkiona hii video comment moja tu comment hapo chini. Mimi nishaipika pilau ya event ya CU ya handing over.
Yo bro.
Wanajua hao wenyewe. Ya Tomboya wataona.
Sawa, tosha.
I'll tag them.
Tosha.
Nita post, nita cut hii part, ni post, ni tag, alafu nitakutumia screenshot.
Tosha.
Hiyo screenshot nitaituma hapo chini ya hiyo YouTube.
Analia unajua. Anajitetea mpaka analia, tosha bro. Tumekuamini basi.
Sijakwambia.
Analia.
Mimi machozi yako hayanitatizi mimi.
Mazana jitetea sana, hajui kupika bro. Wala cha kuambia kama ungekuwa unajua bro ungenieleza hivyo. Mpaka unajua kupika Jimmy. Mimi mbona nianze kuambia nilipika pale fulani, nilipika kitu fulani. Mbona nianze hizo story na najua tayari kupika.
Na unajua kupika.
Si wataka ushahidi.
Anatafuta evidence bro. Maanisha shahidi wako uko pale pamoja.
Ya, anitafuta mbali yani.
Si pale
Anitafuta
Maanisha hata kavivire vivyo.
pamoja, hata kwa tunapika.
Mbona kuambie tafuta sister yangu, tafuta home napika jana juzi,
tena, sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza basi Harry.
Nikupa namba sistangu.
anatutajia CU.
Maamri atajayo hayo.
Sitaki.
Amekandiwa, amekatiwa vitriangle.
Mimi ndo nilikuwa nasimamia wewe ukandaji
Ameambiwa yeke kwa
Amemboa yake kwa
sasa.
chuma akitoa.
karai. Nachomfanyia mama yangu nikienda nyumbani.
Anasema tara anajua kupika mahamri.
Anasema tayari anajua kupika mahamri. Wewe vipi?
Cheki Jimmy.
Wajua kuchoma mahamri.
Hata mimi pia najua kupika. Kama ni hivyo hata mimi pia najua kupika mahamri.
Sikiza Jimmy.
Maana nimeachoma sana mamangu akiyauza pale.
Sikia Jimmy, mimi naongelea mimi ndo nilikuwa yani kuna kule kuaminiwa, unaaminiwa nasema huyu.
Wewe ukande unga hivi paka vipi huyu?
Bro.
Hajaamka saa 10 huyu.
Unajua mimi nimeuza paka sambusa shule mimi na viazi karai.
Ni sawa, kuna mtu anatengeneza anakupatia kwa ndoo
Na chapati na maharagwe.
Kwani kuuza nini bro?
kauze bro.
Kuuza si ni kuuza.
Sikatai. Kuuza ni kuuza,
Sasa si nimepika.
Hata mtoto wa miaka 5 anaweza uza hii.
nitatengeza nikupatie uende ukauzungushe.
Nimepika.
Uongo. Hiyo process ya sambusa tayari, hiyo process ya sambusa mpaka utoe zile chapati zake zile mpaka ndio uanze kuzikunja weke sambusa.
Ule unga wa sambusa ule uko tight.
Hujui.
Usilete sifa hapo, sawa?
Hujui.
Viache hivyo.
Kwenye ile ule unga wa sambusa ule mpaka uzitoe layer moja moja mpaka uanze hujui bro.
Nikuelezee.
Sitaki unieleze, hujui.
Hatutaki maelezo, si hatutaki recipe hapo.
Hujui yani.
Baki nayo.
Hujui.
Maana hujui kitu. Kamanya.
Lakini najua kupika jamaa.
Ah, au ya wewe ukaere kumanya.
Kamanya.
Subuyoga.
We. Hii jeshi, hii kam jeshi ikikuamulia.
Sisumbue. Siogehanga na kuna hata munyu wa
Usiyuge bro.
We, Harry.
kutsanga.
So acha nimalize na hii swali. Acha niulize hii swali.
Unamaliza mapema bro.
Sijasema namaliza bro, nimesema nauliza hii swali ndo tutoke kwa hizi chakula zenu, stories za chakula hapa.
Oh.
Maana nimeona mna njaa. Things kuna vitu zenye ni vitu gani zenye wanaume tunafanya zenye zinatufanya tunaonekana tuko very cheap ama desperate?
In what perspective?
Hilo swali unaweza niuliza swali bwana, hujalielewa. Wewe umelielewa hujalielewa. Unaweza niuliza swali kama hilo kama ni wewe je?
Kuonekana cheap.
Nafikiria vitu ambavyo naona
Unafikiria tayari vitu, si ndio? Unaweza niuliza swali kama la huyo. Thank you.
Lakini labda hajaelewa muhimu.
Unajua Uhari, sijui mbona leo amemea pembe leo.
Ona basi, ona, in every angle, in every angle.
Ngoja tulia Jimmy kwanza niongee. For once.
Things that men things.
Ngoja kwanza, tulia kwanza niongee for once. Hapa tushaikuwa kwa podcast. Hapa hapa. Wanja, Kida, Harry. Harry anaweza kosa kuelewa kitu. Sisi tuwe very humble, tumuelezee Harry.
Si nyinyi ndo mko humble.
Alafu leo linajifanya linamea pembe.
Harry amekwambia hayuko humble.
Sasa mbona nataka ni humble? Things that make men to look cheap or desperate. Bado hujanielewa. Nataka niseme things to vitu zenye unafanya wewe mwanamke akikuona na kuona uko cheap. Ama ulikuwa unataka nikufanyie hivyo, nikwambie hivyo, nikueleze hivyo. Si vitu vya kuwa ati mapenzi nini, lakini vitu zote ukifanya hivyo mwanaume mtu akikuangalia, huyu ako cheap huyu ama ako desperate.
Business wise,
Acha Jimmy ajibu.
business wise,
Business wise unaona mtu amefikiria ameenda business wise. Wewe ulikuwa unafikiria mapenzi yani. Thank you. Kaka ji. Yeah. Yes.
Hii podcast mazee, leo nimesweat vibaya sana hapa ndani.
Business wise.
business wise.
Unaona wewe?
Oh boy. Yeah?
Next hautapakaa hapa, utakaa huku mbali sana na Jimmy.
Okay. Bado sauti anaisikia.
Ndio sasa tunasikia bro, tangu kushangaa kwani it won't make
Tuendelee kaka.
Twende nalo, twende nalo.
a change. Business wise, kwa mfano, acha nitumie tu mfano wa Kida. Kwa sababu yeye ndo ako most likely kuweza kufanya hivyo.
Toa yeye ndo anaweza fanya kitu kama hicho.
Most likely kufanya hivyo.
Kwa nini? Kwa nini Kida kwanza most likely mbona?
Subiri hicho kitu alafu utaona kama huwezi fanya ama unaweza.
Uko na duka la electronics wewe. Kuna duka la nini?
Electronic.
Electronics.
Electronics. Tutumie kitu kidogo kama nini? Pods. Pods. Pods zako wewe waziuza 25. Alafu sasa kumekuja client hapo anataka zile pods mrembo. Uelewa? Umwambie kabisa bei ya kwanza naziuza 25. Lakini una ile kerere yako Tuseme sijui wewe uko na interior motives juu yake. Akamwambia mimi sina. Mwanza kuchekeana chekeana hapo.
Kuna ngapi basi?
Now that sasa desperation sasa ndio inakuja.
Sasa.
Subiri aeleze bro.
Nisubiri naja. Desperation sasa inakuja hapa.
Yani
Si ungoje kida.
Hicho ni kitu naweza fanya, subiri akimalizia.
Wii, huyo ni Harry ndio anaweza fanya hivyo sasa. So mimi.
Maliza jibu.
Sasa the desperate you sasa inaingia hapo sasa. Ile msichana akwambia mimi sina 25, ako nayo actually, ako nayo 25 hapo kwa achukue vitu. Wewe uanze kumwambia basi uko na pesa ngapi? Akwambie avunje bei ifike 15. Wewe na interior motive zako uanze kujichekea chekea hapo kwa desperate, unajua pengine akili yako mbovu inakwambia hii 15 ni sawa, acha nimpatie, najua tutakuwa tutakuwa na maongezi zaidi ama lakini yeye labda ako pale amekuja tu kupime aone tu hicho kiakili chako na vile kiko na vile uko desperate yani. Umeelewa point yangu?
Kwa hiyo hapo ndo Kida anaweza fanya hivyo Kida.
Nimesema you are most likely. Sijui kama unaweza fanya hivyo, lakini you are most likely. Yule manza anakuona wewe akili yako hapa hamna mbumbumbu,
Unaweza ama huwezi?
I'm not going to explain myself there.
very desperate.
Okay, sasa unaweza ama huwezi?
Ndo nasema si utulie niongee, si wewe muulize swali mimi ndo najibu ama ni wewe?
Si nimekujibu, si ulize, si ujibu swali. Sasa unalijibu kwa explain.
Tulia. Mimi sita explain chochote wala sitajibu naweza ama siwezi.
Unaweza huwezi?
Yes or no?
Yani sitajibu yani kama naweza ama siwezi.
Sawa basi kama ujibu fresh.
Kwa sababu ati Kida is most likely to do that. Lakini unaona Harry nikamwambia ni wewe hapo unaweza fanya hivi. Si ni kweli?
Ameongea mfano amekutoa wewe.
Alafu mimi nakutoa wewe sasa.
Nitoe.
Waweza wewe.
Siwezi. Siwezi bro, si nimekujibu.
Angalia mwangalie.
Harry anakaa naye.
Hasha. Hasha, hasha.
Si kila mtu akona mtu wake mwenye anaweza. Si Jimmy amesema Kida anaweza. Wangu mimi ni wewe.
Kwa hivyo mimi ndo naweza. Mimi wako ni mimi. Mimi siwezi bro.
Unaweza wewe.
Mimi siwezi. So
Lakini huo ni ujinga. Kwa yule ambaye yoyote anaweza. Huo ni ujinga.
Okay. Hujawahi
Hakuna kitu ushaifanya mpaka ukaona hapa na hapa nime overdo hapa.
Harry kunayo yenye umeshafanya.
kufanya ujinga.
Hicho kenye anasema.
Ujinga. Anajua mwenyewe.
Wewe umeshafanya.
Nishaifanya mwingi sana.
Okay.
Yeah.
Maisha ufanya mwingi bro.
Acha nikwambie kitu kingine yenye inaweza fanya a man look desperate. Kuna chasing na kuna overchasing. Overchasing sasa ndio utaonekana wewe uko desperate.
I agree with you. Yaani ile yenye unaona kabisa huyu basi hayumo. Lakini wewe ume insist. Hiyo huwa inafanya wanaume wakuwa wawe mafala.
Being there, being available every, every, every time. Yani akipiga uko hapo, akipiga unataka unipeleke mahali, sawa, nakuja nikupeleke. Unataka kuona, sawa. You're not busy when it comes to her.
Ama hata yeye anakupigia wewe ndo unajiekaeka pia.
Ndio overchasing hiyo sasa, hiyo ya kuwa ni wewe ndo
Yani when it comes to her you're not busy. That is a sign of you being so desperate.
Alafu kitu ingine humnyimi chochote pia.
That is being desperate.
Humnyimi chochote. Yaani huwezi mwambia no.
Akili yako inakwambia sasa hapa nikimnyima huyu nishamkosa, unaona?
Nikisema no atatoka wewe. Hiyo ni ujinga.
Ni upuzi.
Alafu kingine,
Ni upuzi.
hawa wanaume wenye wanachovya chovya sana, hawa pia inaonyesha they are very cheap.
chovya chovya sana nini, uko na magirlfriend wengi, uko na mmoja
Huna mmoja.
Sina kabisa.
Au huna kabisa. Au.
yule Mswahili wa kukupikia nini, alienda mliachana tayari.
Sina mtu hata sijui Mswahili na mimi kama na Mswahili bro.
Mbona unapinga wewe?
Anamruka mazee.
Nakushangaa sema lini?
Hata kuna siku tulikuwa tunakushauri bro, usioe Muislamu, ukasema huyu
Lini babu wapi?
Ama ngoja.
demu nampenda lakini ni Muislamu.
Jimmy mu.
Ama akija on set anakuja na vitu za uongo.
Hatujaongelea set kitu kama hicho.
Cheki. We encourage ukweli hapa podcast.
Huo ni uongo. I agree with that, lakini hapa si tushaongelea vitu kama hivyo bro. Ongea ukweli hadi nani. Mbona unapenda
Sisi
Hatujaongelea vitu, sijakwambia tumeongea kwa set, lakini si ushai kuniambia kuwa una date other religion.
kuchoma? Huyu asema stories za set. Siku gani? Ay, Mimi Harry, mimi.
haya, hakuna ushahidi kwa hiyo kesi. Inaweza kuwa ulisema kweli ama inaweza kuwa Harry ndo anakusingizia, lakini wewe ulisema ukweli.
Huyu Harry anitafutia sababu huyu. Nanisingizia huyu. Nanisingizia.
Hata nikamshauri nikamwambia bro, hiyo haiwezi. Huwezi bro.
Harry.
Niko sure hata ulimwambia usifunge nira na usiamini. Hicho kifungu ulipo.
Maneno mengine mnayasema hapa atachukuliwa serious huko nje. Hari.
Si umesema huna mtu wewe, umesema huna mtu
Watachukuliwa serious na nani? Si umesema huna?
Si yeye.
wewe.
Si umesema huna na umesema hudate sasa mbona unataka nani atachukuliwa serious?
Sasa mbona unasema nani atachukuliwa serious?
Watu yani
Kina nani?
Kina nani?
viewers.
Si umesema hauna?
Huyu ni same same na yule jamaa ambaye amenunulia, anamwambia bibi yake kila siku unanunulia panti rangi moja, watu watasemaje huko?
Watu watasemaje bro? Wataionaje watu?
Shakuwa ngumu hii.
Nikapuza kijana kumbe.
Watu watasemaje? Na kimesema hapa hakina. Kina nani hao watasemaje? Ona sasa basi jeze kwa jajifanya gangster hapa sina baadaye kaanza kuomba msamaha.
Naenda kajieleze huko.
Okay.
Nitahaki simu yako.
Akaanza kujiliza.
I have a friend mwenye anaweza kufanya hivyo.
Ama tukahack kaka. Acha tukahack tukaone conversation.
Mimi ningekuwa najua kuhack hizo simu. I have a friend mwenye anaweza fanya hivyo.
Yeah. After episode imetoka nitakahack hiyo wiki nzima.
Niangalie conversation yako.
Au sio?
Niangalie nini kitaendelea kwa disappointed nini?
Utangoja, utakuwa disappointed bro.
Kuna Mswahili huyo.
Kitazungumza ho.
Mi sikumbuki nikwambia niko na Mswahili bro.
Anza kusema unajua mambo masuala ya kazi bwana.
Walai, Mungu mmoja. Sikumbuki mimi Mswahili yupi, sijui, mimi sijaidate Mswahili.
Hata anakaa anadanganya. Hata mtu ambaye anaona kule anajua kabisa kijana anadanganya.
Nini? Nadanganya nini? Nadanganya nini? Sijai kwambia unachoma tu bure. Sema tu nachoma.
Aya,
Sawa basi hauna.
Wewe.
Sasa tunachomewa kwa nani?
Ndio namshangaa sasa.
Na hauna sasa sisi tuachoma vipi?
Sasa mbona unalazimisha vitu ambavyo sivyo?
Hapa hauna. Sawa, haya hujasema. Haya imeisha.
Sijasema,
ona
Sasa ulikuwa
shika.
mazee.
unachoma nini? Tuachoma wapi?
Unaona wewe Kida?
Kubali, kubali.
Hutawahi shinda kesi ukienda mahakamani. Hutawahi shinda kesi ukienda mahakamani.
Maana umesema nachoma, nachoma wapi na umesema hauna?
Unaji contradict mwenyewe tu yani katika kila kitu.
Maana sasa ni kweli. Haya mimi ni kwa mfano sasa
We, sina.
mimi nimesema sina.
Negome mbonganzi.
Alafu nianze kusema oh, lakini kuna mtu mahali ataumia. Nani huyo tena?
Nani aumie na amesema huna?
Na nimesema sina. Nani aumie tena? Nani wapi naharibu, wapi nachoma kama sina? Na kweli hauna, kama kweli hauna unaweza sema hauna.
Lakini mbona udanganye watu useme nishai date Mswahili, sijui nishaifuliwa, nishaipikiwa.
Haya basi nilidanganya. Haya ni basi hauna, haujawahi fuliwa.
Umedanganya. Yes, sina.
Haya.
Bado.
Ah, uko sawa sasa.
Kabisa.
Haya.
Kwani imeniuma ama namshangaa mbona adanganye?
Mbona unajitetea sana kijana?
Acheni ujinga nyinyi. Mbona yule wa insist kule? Wewe, huwa ongea nini naye yule kule behind the camera?
Ni kitu yenye uliongea kwa podcast.
Podcast gani? Episode gani? Nafuliwa, napeleka nguo laundry. Si mtu.
Hiyo ya laundry ilikuja after
Tosha, tosha, tosha.
Sifuliwi.
Tosha, usije ukalia tena.
Tatosha bro.
Usije ukalia tena. Una get emotional vibaya sana.
Usije ukalia mzee.
Aenda zako Peter.
Yaani kanapinga hapa yani
Yaani hapa studio kila mtu anajifanya anajua story yangu.
kana tuona sasa ulijuaje kama hukushare bro?
Nashangaa. She wapi na wanaichangia tu hapa kwenye studio.
Maana haongee na wizi. Aya alijuaje wizi hizo story?
Ndio namshangaa.
Tunajua story zako sababu you are an open book. Sasa tunajua story zako tu.
Hakuna.
Unaweza kuwa unaongea au hujui ushaongea. Umeongea tayari, kila wakati unaongea tu vitu vingi.
Hakuna, hakuna, hakuna. Bana, hapana, msiseme hivyo bana.
Ndakula bro sawa.
Mseme hivyo bana nawe.
Maana
Don't say that bana.
ngoja nikwambie Kida.
Don't say that.
Huyu nimeishi naye saizi kama mwaka wa 10 hivi.
Don't say that.
Basi usubiri nikwambie. Inaweza kuwa
An open book is someone who can't hold his or her things.
huyu bwana
That is bad, bro. You don't know many of my things, to be honest.
so ona
We know many.
What do you know about me?
Many. Unataka tuyaongee ama?
Hakuna bana.
Mbona unaogopa tuongee?
Hari.
Mbona unaogopa niongee?
Ngoja nimuulize kitu. Jimmy, niruhusu nimuulize kitu Harry leo.
Ah, niulize.
Harry, hapa kwenye set tunaongelea vitu za conversation za simu.
Za?
Za simu.
Hapana.
Tuongelee ama tusiongelee?
Wataka tuongelele ama watakaje?
Wewe utakaje? Maana unaona umeileta sana hii story.
Kuwa huru bro.
Tuongee.
Kuwa huru, sio unataka kuwa huru, wewe muulize Jimmy ulikuwa unaongea. Kuwa huru bro kuongelea hapa.
nilikuwa nawaambia hivi.
Bora ukipigwa
Unaona sasa?
Nilikuwa nawaambia hivi. Huyu Harry saizi tuko 2026. Tuna kama miaka 10 hivi kama si 12 tumeishi pamoja. Na I'm very sure kuna vitu vyake vingine personal vya ndani sivijui.
Maisha moja. Yenye yeye anakujua.
The same applies to me. Kuna vitu zangu hazijui.
So si kwamba alikuwa amemesea open book basi tunajua kila kitu bro, lakini kuna vitu vinajulikana.
Sasa kuna point za kuwa umekaa tu unaongea tu, labda wewe unaona si big deal, lakini ghafla tayari kutoka, yani tushajua tayari kukuhusu. Unaona? The few times I've interacted with you, nimejua vitu vingi kukuhusu. Na sijui ni mara mbili ama mara tatu tumeinteract na wewe. Na nimejua vitu
Hii ni podcast ya pili. Umejua vitu vingi kunihusu.
vingi kukuhusu.
Ya tatu. Oh, ya tatu.
So hata naweza
Umejua vitu vingi?
offset nitakwambia.
Bro.
Mimi hata nimejua.
Yaani pia umeanza kushirikiana na Harry yani.
Si shirikana na Harry bro, si ni ukweli?
Yeye anasema vingi yani. Ni juzi tayari. Mimi niambie. Nilipojua tangu kamono nisemeje?
Angalia vile ana sifa huyo.
Kamono kafupi, kanakuja kafupi haka sijui kalikuwa lini. Unajua hata ile time hati ndo kana text ile mtaanza kuongea tena na cheki aka jamani kapi haka. Mbona ni karefu hapa? Ilikuwa lini?
Kanasemaje haka?
Yani amekuwa hadi kijana yani mkubwa yani mvulana yani nashangaa huyu vipi?
Kanaanza kusumbua tena.
Tena mwenye mmesumbuana vibaya sana Harry.
Tusumbuana kivipi bro? Lakini akalikuwa bado. Wajua wale mafomu wanaingia watoto wale. Wale uingia wafupi kama mdogo kama confused huyu sasa.
Vile niliingia mimi form 1, si ndio?
Wewe uliingia mrefu.
Sasa mimi nilikuwa confused wapi mimi?
Bro niliona picha yako uliingia mrefu, huyu aliingia suna muona tayari ile height yake.
We, mimi niliingia confused wapi pale Msangani?
Sasa alikuwa height ya chini zaidi.
We, nilikuwa confused vipi mimi?
Ha? Si form 1 obviously uko confused bro.
Si
Ushaona form 1 yako sawa.
Lakini wewe umesema vile niliingia mimi ndo nilikuwa confused.
mono si wako confused tu siku zote.
Form 1 yako hivyo.
Wewe hukuwa confused ulivyoingia.
Wakati nilipoingia form 1 ilikuwa hivyo.
Form 1 ako confused siku zote bro.
Bro, si uko confused, hujui mazingira ya shule, hujui kwendaje.
Sasa mbona unaika kama ni Kida peke yake ndo alikuwa confused?
Si ni wewe ndo tunaongelea ama nilikuwa tunaongelea mtu mwingine? Si ni wewe ndo tunaongelea?
Tatizo lako Kida, unajitetea sana sana yani.
Kwa sababu Harry anajaribu mbinu zote kunipin down.
Unajitetea sana yani.
Sasa tulia, sikupin down.
Ah, he's not pinning you down.
Anajaribu.
Anakupea facts lakini unajitetea sana ni ili ujitoe.
Yani anasema ati nilikiona
Ulikuja form 1 ukiwa mdogo ama mkubwa?
Hana jibu.
Nilikuwa naongea ukweli ama uongo?
Kwa sababu sitaki hiyo story iendelee, ndio maana nimenyamaza.
Mbona?
Nimeifunga hiyo story.
Ukinyamaza jibu la kunyamaza pia ni jibu.
Sasa mimi unajua ukinyamaza hiyo story haiendelei sana.
Maana kama ingekuwa hapana ungesema ungejibu. Mbona una hesitate bro? Wewe, young man.
Uwe natakumwagira maji sikumwenga we.
Hebu tuondokeni hapo.
Kama ni birthday yangu nifanyie hivyo. Kama si birthday yangu nakupiga vibaya sana.
Natakumwagira maji ya podcast sikumwenga Harry we.
Na uzuri wa birthday yangu imeisha tayari. Wewe sahi mtu ulizaliwa basi unangoja mpaka mwezi Disemba ndo uzaliwe.
Angalia sasa. Angalia argument yake nyingine.
Ikiingia tayari ongeza miaka wa mapema. Bebe mpaka mwezi wa 12.
Yako ishapita Januari.
Tulisema Disemba tumwachie Yesu tu.
Yako ishapita Januari.
Kitambo bro.
Oh, sawa.
Niko vizuri mimi nimeongeza tayari miaka.
Kila la heri bro. Mimi yangu
Usijifanye tu umesahau bro.
ni mwezi wa 6.
Usijifanye umesahau.
Yangu ni mwezi wa 6.
Unajua. Jimmy tu uko na kitu ya kusema tu niseme.
Ah, mimi ameniudhi kijana. Wewe tumalize hivi.
Hey!
Naongea sana.
Naongea sana kama spika wa bunge vile.
Harry umesema tutafuta bibi. Au unaomba ukipata bibi awe anakupikia nacho hizo vyakula vya jadi, si ndio?
Nimesema hivyo. Wasemaje?
Sisike kwa uzuri. Tumalize podcast.
Nimesema hivyo.
We! Hii podcast imekuwa moto leo.
Nimesema hivyo.
Sasa nilikuwa nataka nikwambie kila la heri. Pate bibi ambaye atakuwa anakupikia hivi kwenye hii karne ya sasa. Kwa sababu wengi huwa wasichana wa siku hizi wanajifanya .com sana. So nakuombea upate ombi.
Sina siku hizi.
Ama uvuke vuke kwa mtara wa tatu. Kuna mahali kwaitwa hivyo.
Yo.
Ni kule huko bro.
Sawa tatu.
Mtara wa tatu. Tena kuna primary ndio Mtara wa tatu primary school.
Jimmy.
Iko wapi?
Comprehensive school wanaandika Bamba huko.
Iko wapi hiyo place? Oh.
Unaona kama unarudi hivi umepita Godoma secondary. Hapa mbele tayari primary ya kwanza hapo utaipata ni Mtara wa tatu.
Okay.
We.
Yeah.
Kwa hivyo kuna mtu alisoma primary Msara wa Tatu.
Mtara wa tatu akaenda Godoma secondary.
Akarudi tena Mtsarani. Msara wa Tatu mtaa.
Akarudi tena Mtarani mtaani.
Kuna town hapo Msara wa Tatu.
Hakuna, ni hapo Mtara wa tatu tayari miti mingi. Kuna kibarabara chaenda kumali kunaitwa Dungicha. Sasa
Dungicha.
hicho kibarabara cha kuna Dungicha, hapo Dungicha ni 17 kilometers from hapo ambapo nilikuwa.
Hapo Msara wa Tatu.
From hapo Mtara wa tatu. Ni upite Peta Nguo kwanza ndio uende huko Dungicha. Kuna watu wanakuwa huko mbali. Usione town uko na taki na vitambi.
Tusione tena kila vitabu. Unajua kuna mtu nimemkumbuka lakini sasa simtaji na huwa anataka kabisa la kitabu na kwa ni mbali. Sasa yeye kwao ni huko wakala huko mbele.
Umeona huko ameandikwa county pale na vishati vyake vya maua maua.
Alafu ukifika pale kama unataka kuingia
Unakumbuka wakala lakini.
Nyumbani.
kwa ofisi ya kusumbua sana.
Anakuwa mbali huyo.
Wakala kuna guest house za 200.
Usi. Unajua paka kuna guest house eh?
Angalia, guest house ni nyumba ya wageni, watu walale kama wamechelewa.
Sawa amba.
Mimi pia najua nilifika huko na tulichelewa kurudi Kilifi tukalala huko.
Sawa amba, kwa mimi nimesemaje? Kwani mimi ngoja, kwani mimi nimesemaje?
Akili yako ni mbaya wewe
Akili ni mbovu.
Wapi kwani nimesemaje?
kijana, kila siku nakwambia.
Wewe yaani unaona akili yake ni mbovu.
Ilikuwa lazima urudie hilo swali.
Yaani akili yake ni mbovu kijana. Akili yake hadi inaenda. Acha nikwambie bro, tulienda huko.
Kwani mimi nimesemaje mpaka wajieleza?
Acha tukwambie, acha ujinga kwa sababu tunataka akili yako itoke. Tulienda huko bro, tulijua hiyo story. Sasa hata hii swali la yenye nakwambia kuna guest za 200. Peter anajua, Timothy anajua, Isaac anajua, Dennis anajua, Devi anajua, wanajua hiyo kitu story kwa sababu tulienda lala.
Sasa kwani mimi nimesema hawajui? Wanajua Shalom wote, si ndio? Mlienda. Kwani mimi nimesemaje?
Sasa akili yako wewe tayari imekuja tayari guest.
Hai, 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 hai.
Oh, nini kiliende? Uzi kabisa.
Umeoza kijana, ndio maana unafikiria mimi nimefikiria hivyo.
Woi, woi, twendeni. Twendeni jamaa.
Wanamaliza post na kunitukana hawa.